Timu gani? Alafu mambo mengine yataendelea.
Kwa jina anaitwa Mr. Rashid Amani, ni mpenzi na mshabiki wa mpira wa timu ya Tabora United katika manispaa yetu ya Tabora. Yeah.
Okay, vipi bana matokeo ya leo? Wametikisika au ni mazuri?
Mimi nasikitika sababu matokeo mimi nataka niondoke na pointi 3 kwa sababu mechi yangu ilikuwa ni ya kisasi na nilikuwa nimejiandaa kwa sababu mechi. Yaani ubora wa Ruke yote sio Azam. Yaani namshukuru kwa kutafuta draw, lakini nawaahidi mashabiki tutarudi kwenye nafasi yetu. Kwa sababu yule mtu ambaye anawasumbua wakubwa, mimi nilikuwa nataka nimkandamize leo hapa ili akawape salamu. Lakini nasikitika, lakini ndio hivyo, wachezaji wangu wamepambana, tumepata pointi 1. Sio mbaya, mechi yangu ya pili nyumbani napata pointi 2.
Sawa, mara mwisho mkiwa na kikao na afisa mhamasishaji mlisema Azam lazima aache pointi zote tatu. Pengine leo shida ilikuwa ni nini mpaka kumlazimisha Azam aache pointi tatu?
Shida refa. Yaani mechi leo mimi shida refa. Yaani shida si refa. Refa ndo kacheza kama mchezaji wa 12 kwa okoa hawa. Lakini bila refa mimi nilikuwa nampiga Azam hapa. Mmeona uwezo wangu, nimenyuma penalti, mmeona. Dakika mwisho dakika 95 na nyuma penalti mmeona. Kwa mimi leo shida kwangu ni refa, na niwaambie tu bodi ya ligi waangalie marefa wanatuletea huku hizi njaa zao, wanajua kumoja mtu apoteze uhai wake kwa sababu ya njaa, watu wanaumia, wanaingia huko kwa hela zao kuja kuangalia burudani, afu mtu mmoja na filimbi yake shilingi 5000 anaharibu mpira. Waambie bodi ya ligi watuletee marefa wenye akili timamu, wasiokuwa na njaa. Au sio? Alafu sasa hivi Tabora United tuna hela. Yaani Tabora United sasa hivi tuna hela. Sisi hatuna njaa. Naona ma tax force imerudi, mashabiki tumerudi. Kwa salamu kwa Singida.
Urejeo wa Banza katika eneo la kiungo mshambuliaji unalizungumzaje kama shabiki?
Yaani Banza mimi sina, yani profile ya Banza so ni vitu ambavyo vya kumzungumzia. Hawafanani na kina Bangala. Yaani Bangala na Banza ni vitu vimbingu na ardhi. Ndio umeona hapa. Na nakuahidi mechi ya Singida utamwona Banza anapiga hat-trick hapa. Kabisa. Baada hapo tutampa salamu Prison. Kwa hiyo mechi haitoisha. Yaani hapa Singida kwanza kuna watu wanakuja Nyamongo, kuna 20 bila hapa. Yaani zipo wazi. FA nampiga mtu goli 20 nampa salamu nani Singida. Yaani hilo liko wazi. Sasa hivi tuna hela. Sasa hivi tuna hela. Yaani njaa hatuna. Ndio.
Mnaonekana kutikisika sana leo kwenye safu ya kushambulia. Nafasi mmetengeneza lakini kuzitumia imekuwa shida.
Mechi kubwa kwa wakati mwingine huwezi kumlaumu mchezaji na pressure inakuwa kubwa sababu wachezaji wanatafuta matokeo. Kwa hiyo ni mechi kama hii, vitu hivi mistake ndogo ndogo zinatokea kwa sababu ni binadamu. Hata wao walikuwa wanatikisika kwenye 18 yetu. Kwa hiyo mechi kama hii tulaumu wachezaji, sisi tunamlaumu refa kutunyima penalty zetu, kutunyima advantage zetu kupata magoli. Tukipata magoli kwa na watu wajilaza na anawabeba. Sasa ule ukubwa wao mimi nilikuwa nawaambia toka mwanzo. Leo ndio tunakuonyeshana quality ya Tabora United na Azam. Sisi nguvu ya pesa hatufanani nao, lakini quality tunawazidi, tuna watu kuzidi wao.
Make mechi ya kwanza Azam ana nani? Yani hii mechi ya kwanza Azam anacheza hajatoa on target hata moja. Hajapiga on target Azam kwa mara ya kwanza ndani ya uwanja wa Mwinyi.
Kwa unatamba tu.
Tunavimba baba. Hata hivyo yani tulikuwa tumeondoka naye. Amechomoka kidogo tu.
Kuna tambi tu.
Ah, uhakika. Tunakuja nani hapa, anakuja Singida yule, tunachukua zetu pointi 3 na magoli ya kutosha.
Mara kutosha
Tunaenda juu kule. Walioko juu pale tunamtoa wanne pale, tunakaa sisi. Mwakani kimataifa.
Nani amekufurahisha leo mchezaji wa timu yako?
Leo kwanza yule Lasi. Lasi amepiga kazi nzuri.
Bwana Pautas.
Alafu kuna dogo mmoja ameingizwa kipindi cha pili. Yule kavaa jezi namba 7. I say yule acha kabisa. Acha kabisa.
Ndio amekufurahisha.
Acha kabisa. Na nani na Banza? Tumemaliza.
Umemaliza.
Uhakika.
Shukrani sana.
Haina noma, haina noma.
Kwanza Tabora hapa ni pagumu, hata mnaokuja mwe mnakuja kwa kujipanga, kwa sababu moja, sisi tumebarikiwa na tumebarikiwa pakubwa. Leo imedhihirisha kwamba Azamu walitufunga kwa sababu tuko nusu. Kwa mchezo tu wa leo imedhihirisha kwamba wametufunga kwa sababu tuko nusu, na kwa utaratibu huo sisi tunakwenda vizuri. Pointi hii moja imetutia anjam ya kusababisha tufanye makubwa tuendako.
Huo unusu ambao unazungumzia wewe ni unusu upi? Kwa sababu tunaona timu imekamilika. Watu wapo 11 11 uwanjani.
Wakati tulikutana nao Azamu kule kwao Chamazi, tulikuwa tuko kamili.
Okay.
Tulikuwa tuko kamili, lakini leo tuko kamili na wao wamekuja na wamekutana na habari yetu kwamba watoto wa mama Kizimkazi kutoka nyuki wa mama Tabora tumekwenda kumzalilisha Azam kwa kudraw naye.
Lakini leo tumekuwa kamili leo.
Na leo nilikuwa nimewaandalia zawadi kubwa sana Azam. Sema tu magoli yamekuwa hayajakamilika niliyokuwa nayataka, na hatimaye siwezi kuikabidhi zawadi hiyo.
Unaambia nini sasa wadau na mashabiki wa Tabora United kubwa zaidi kwenye kuisupport timu hasa katika michezo ambao watakuwa wanacheza katika uwanja ama michezo ya nyumbani tuseme hivyo?
Cha kwanza uzalendo.
Lazima tutengeneze uzalendo ndani ya mkoa wetu, kwa sababu timu yetu kupanda tu ni moja ya fursa. Ukizingatia juzi tulikuwa tuna Simba hapa, watu waliuza paka embe, paka machungwa, umenielewa? Na wajasiriamali walipata impact ya pesa zao. Lakini je, hii timu ikishuka, unategemea burudani kama hii tutakutana nayo? Ndio maana tunaiombea dua, lakini pia tunawapa moyo wanaoisimamia. Lakini nasi hii ni timu ya kwetu kwa sababu ni Tabora yetu, na sisi kama wana Tabora Wanyamwezi kuyombi yawage bobolyakaya.
Kiswahili
imeshakuwa balaa mjini, imeshakuwa balaa na ni balaa kubwa. Wangebolia.